Number one, it's about the gubernatorial seat of Siaya County.
Kwani unaenda?
The challenges of the Siaya County. Mine is just to tell the lawmakers in Siaya County and all MCA to avoid being confused simply because James Orengo is trying to support the wananchi. So what James Orengo doing is right.
Wewe, tukue na order, tukue na order, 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 order.
For those people who are against him,
Tunachambua nchi.
just leave James Orengo to do the work that people chose for him. Raila Amolo Odinga is the one who gave him a direct ticket to vie for the gubernatorial seat in Siaya County. Now the time has come whereby James Orengo is supporting the Mwananchi. But due to the negative thought, they were trying to impeach James Orengo. And we want to tell you, all the members of County Assembly in Siaya County, if you are trying to impeach James Orengo, we were going to send a serious confusion to the County Assembly of Siaya County so that those people, they can confuse radically.
Yes.
And also we are going to declare war for the first 3 weeks to maintain the Siaya County to be developed. Point number 2, about the Matiang'i in Nyanza. So Dr. Fred Matiang'i, we have no problem with you. But during your minister as education, you served for 2 times. Minister of Education, later you came and you be a Minister of Interior. What you did for the Kenyans, they were not happy about of you. So we as Nyanza, for you to fight for the presidential seat, you must be accepted by the Luo community, because they are the people in majority in Nyanza who can allow you to vie for the seat. Kisii and Nyamira, those are few counties. For you to make sure to win or to motivate the Luo votes, you must be accepted by them. So without them, if you are not participate with Luo, you can't be elected, and you are not, you is not going to be a kingpin of Luo community.
Who?
Matia ama
You are not accepted.
Who?
Wewe, hao watu wenye
And if you try to bring your negative thought in Nyanza, we are going to deal with you head on. We are going to deal with you sacophoniously so that we can be able to maintain that Luo Nyanza are not divided.
Who? Who? Who is that? We are divided.
Luo Nyanza, they are about 3.1 million votes. As now as we are speaking, is 3.6 million.
They have already
So Dr. Fred Matiang'i, Kisii are few in number. For you to be elected and for you to be given a huge support in Nyanza, you must be accepted Luo community. You go against them, you talk negative thing about them, and now you are going to Central. Those Central, they were not going to accept you. This time round, William Ruto is going to win across. So, my end is just to tell you, Matiang'i, just go home because you are old. Finally, about the CDF. You see, the member of parliament, they are the lawmakers. They were one who had the income. They were one who were making a decision of what they were earning. They were earning twice of what the lecturer is earning. So you member of the parliament, CDF you have been given for the last 10 years, but you are being corrupt with them. So just let those CDF to be to the county government so that they can able to assist people of Kenya. Thank you, Mr. Speaker.
So the next person is me.
Habari yenu wanabunge. Haya, mi naenda tu haraka haraka, sitaki kukaa sana.
Wewe. Kuwe na order hapa.
Naingia kwa mambo ya Siaya.
Songa mbele bwana. Mambo ya Siaya.
MCAs wa Siaya, ukijua una impeach Orengo kwa sababu hajafanya maendeleo, hiyo ni sawa. Lakini kama una impeach Orengo kwa sababu anapinga baba ama anapinga broad based government, hapo hatuko na nyinyi. Hapo nimemaliza. Mada ya pili, mambo ya CDF. CDF ni mzuri, imesaidia. Hata mi najua kuna baadhi ya watu hapa wamesoma na pesa ya CDF.
Lakini hakuna kitu mbaya kama unasema uchukue CDF upeleke kwa county government. These counties government are corrupt. So kama umechukua hii pesa tena umpelekee tena, atafanya nayo nini? Mi nasema kitu moja, kama mnataka kudevolve hii CDF ikuwe kitu mzuri, ufanye hivi: chukua hii pesa yote peleka kwa Ministry of Education, uweke free education, so ili watoto wetu wapate free and primary education and secondary. Lakini ukisema unapeleka kwa county, example county kama Homa Bay County, mahali mi natoka, project inafunguliwa in 2 years, hapo imekuwa kama shamba ya mtu. Mtu sahii aende Kigoto, mahali ilifunguliwa na Raila Amolo Odinga, mahali inasiagwa mahindi.
Wewe, order hapo, order.
Wakikuyu ndio wanatoka na wahindi huku wanaenda wanasiaga, wakulima wanalia. So ukisema mtu kama huyo uchukue CDF umpe, atafanya nayo kazi gani? Kama ile 20 million hakutumia vizuri kwa Kigoto, wale wakulima wanalia. So ukisema unampea pesa, unampea ya nini? Sasa mambo ya CDF, mfanye hii kitu, mchukue pesa mpeleke kwa Ministry of Education ili watoto wapate free education. Hapo nimemaliza. Mada ya pili ya Matiang'i. Mi Matiang'i sitaki kuongea juu yake kwa sababu Matiang'i ndio aliua watu akatupa River Yala. Hiyo ni ukweli kabisa. Hiyo ni ukweli kwa sababu wakati yake watu walikuwa wanaokotwa huko, na hiyo wakati alikuwa anafanya hivyo ni mtu ya Nyanza ndiye alikuwa anasimama, na mtu ya Nyanza ndiye alikuwa anapigana na government. Ye ni mtu wa Nyanza sahihi, wale uliua ndio unataka wakuback up. Hakuna mtu atakuback up kwa wale uliua. Kama uliua watu, enda wafufue ndio wakuje wakusupport.
Nani huyo?
Sasa mambo ya Matiang'i hii hapo hapana.
Toka hapo, toka.